Wana wa Israeli hawakumjua Musa kama ni ndugu yao, na Musa hakuwajua wana Israeli kama ni ndugu zake, lakini Mungu alikwenda kuonyesha ishara. Baada ya kuonyesha ishara, Mungu anamwambia Musa, wachukue wana wa Israeli, nendeni katika nchi ya ahadi ambayo mimi nimekwenda kuwaahidia. Wanangu, yatosha kwa shida ulizopata. Leo amenituma nikwambie, yatosha kwa tatizo ulizopata, yatosha kwa magumu uliyopita, yatosha kwa kila kitu tulichopitia, yatosha leo. Leo sema naonyesha jeuri leo. Leo namuonyesha shetani jeuri. Namuonyesha shetani. Kwani ukijiuliza, Wamisri waliumbwa na nani? Na Waisraeli waliumbwa na nani? Lakini leo kuna mpaka kati ya Misri na Waisraeli, ndio sisi na wale wanaotutesa. Leo Bwana anakwenda kuweka mpaka leo. Leo Bwana anakwenda kuweka mpaka leo. Na ijulikane leo Mungu gani anayeweza. Ni Mungu wa bahari au ni Mungu wa Elia? Ni Mungu gani anayeweza? Mungu gani anayeweza? Mungu gani anayeweza? Sema Mungu wangu mimi ndio anayeweza. Leo ananitia jeuri. Ananitia jeuri ndani ya tatizo. Ananitia jeuri katikati ya maadui zangu. Ananitia jeuri katikati ya shida niliyokuwa nayo. Hiyo shida uliyokuwa nayo sio shida. Shida ni jeuri. Haleluya. Shida uliyokuwa nayo sio shida. Shida ni jeuri. Leo nakupa kibali cha kujeuria. Sema jeuria. Wamekutesa, wamekuona hufai, wamekuona ustahili. Wajeurie leo. Wajeurie leo. Wajeurie leo. Wajeurie leo. Wajeurie leo. Mwambie shetani na magrupu yako, shetani na vikosi vyako, leo ninakujeuria. Nimejitambua kama mimi ni nani. Kumbe mimi ni wa mbinguni. Mimi sio wa dunia hii. Wajeurie, jeuria. Tia jeuri, tia jeuri, tia jeuri. Wape jeuri, wape jeuri, wape jeuri. Wape jeuri, wape jeuri. Watakusalimia. Watakapokuona walikwambia kufa kwetu mtoto. Walisema sasa, lakini watakapokuona umepakata, watakapokuona umepakata mtoto, watakusalimia kwa heshima. Mungu kakutunzia uzima. Wamesema wewe ni maskini, siku moja watakuja kushangaa. Watakuona unaendesha, watapokuona unaendesha, watakapokuona uambukizo wa jeuri. Pokea uambukizo wa jeuri. Haleluya. Pokea jeuri, mwambie ugonjwa wewe huna mamlaka kwenye mwili wangu. Haleluya. Tena wakati huo akina Musa walikuwa hawana mali popote walipokuwa wameenda kujifunza. Lakini sisi leo, ashukuriwe Mungu wa majeshi, huduma yetu ina viongozi wetu majeuri kwa shetani, ina viongozi wetu makuhani ni majeuri kwa shetani. Kwa nini wewe mtoto uogope? Kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Kwa nini utetemeke mbele yao? Mwambie leo napata jeuri. Napokea jeuri. Napokea jeuri. Napokea jeuri. Napokea jeuri. Napokea jeuri. Napokea jeuri. Mimi jeuri Bwana. Mimi jeuri. Mimi jeuri. Sema nimeongeza, sema mimi kiburi.
Mimi kiburi.
Mbele ya shetani mimi kiburi.
Kwa shetani.
Mbele ya wachawi mimi kiburi.
Mbele ya wachawi.
Mbele ya watu wabaya mimi kiburi. Huu jeuri ni lugha ya Kibiblia, sio maneno yangu, ni lugha ya Kibiblia. Jamani, si tumesoma kwenye andiko au nirudie? 14 mstari wa 8. Na Bwana akafanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Walitoka kwa ujeuri. Leo unatoka kwenye shida yako kwa ujeuri.